Kwanza kijana alivyopigwa sikupewa taarifa. Ninasikitika sana na actually kama kiongozi naniumiza, sababu ilipaswa nipate taarifa tuone ni hatua zipi tutazichukua, lakini nilisikia tu kilio, kijana amekwisha fariki. Kasema wapi wanalia? Nikaambiwa boma la fulani. Kuna nini? Nikaambiwa kuna kijana alipigwa na amefariki. Na mimi nikaanza kuulizia ilikuwaje? Nikaambiwa bana, kuna kijana alipigwa pale, alikuwa ni dereva bodaboda, alimpeleka mtu, alipompeleka mtu wakati anamshusha, kwa taarifa nilizopata kwenye familia, akapewa shilingi 10,000 ili arudishe chenji. Wakati anarudisha chenji akapigwa, akapata kipigo cha kichwa, kwa sababu mwenyewe alikuwa hajafariki saa hiyo, ameweza kusimulia kwamba nimepigwa na shoka na baadaye akapigwa na nondo. Ilikuwa saa 2 usiku, nikaambiwa kuna mama amepiga pale, wakapiga yoyo, akaletwa barabarani, maana ilikuwa ni pembezoni tu mwa barabarani pale kanisa la Lorvani Lutheran juu yake kidogo. Kamleta barabarani akapelekwa hospitali na alitibiwa na alirudishwa nyumbani. Alirudishwa nyumbani akazidiwa, akarudishwa tena hospitalini, ndio akaaga dunia. Kwa taarifa ya familia anasema ana miaka 21 na sisi tunahesabu tu ni kijana mdogo kwa sababu hata bado hajakuzwa kwa mila na desturi ya Kimasai. Kwa hiyo ni kijana mdogo ana miaka 21. Lakini pia jambo lingine ambalo limenishangaza kidogo mpaka sasa kama kiongozi, nataka kunishangaza kidogo, ijapokuwa sio shida kwa upande wangu mimi, lakini imenishangaza kidogo kwamba mtu anavyopigwa akipelekwa hospitalini lazima taarifa ziende polisi. Kwa hiyo nikagundua taarifa hazikwenda polisi, lakini mtu ametibiwa mpaka Mwenyezi Mungu alimuita, ameondoka katika ulimwengu huu wa nyama, lakini hakupelekwa.